من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo imeshuka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, anasema maneno yafuatayo: yasalunaka anil yatama qul islahun lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Mwenyezi Mungu anasema wanakuuliza kuhusiana na mayatima, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Qul islahun lahum khairun, sema kuwatengeneza ni jambo la kheri. Wa in tukhalituhum, na kama mkichanganyikana nao, fa ikhwanukum, basi wao ni ndugu zenu. Ndugu zangu, aya hii kama ilivyojieleza inamzungumzia yatima na inazungumza jukumu la watu wengine katika mayatima. Itambulike ya kuwa viongozi wetu akiwemo Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa ndiye kiongozi pekee baada ya Bwana Mtume aliyejaribu kuwatizama mayatima katika kila nyanja. Ndiyo kiongozi pekee ambaye alikuwa na umuhimu mno katika mayatima. Mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi pekee ambao miongoni mwa mafunzo tutakayoyaona, tutakayoyapata ni mtu awe na umuhimu na mayatima katika mwezi huu. Ndugu zangu, yatima kama yatima ni yule aliyefiwa na baba yake kabla ya kufikia marhalatul bulugh, huyo anaitwa yatima. Kinyume na wanyama, mnyama anapoondokewa na mama anakuwa ni yatima, lakini mwanadamu anapoondokewa na mama, maadama baba yupo hai, mtoto huyo haitwi yatima. Ala kulli hali. Sasa maswahaba walipomuuliza Bwana Mtume, yasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Waliuliza kitu gani? Wakasema madha nasna'u bihim, tutawafanyaje hawa mayatima? Innakum asbahu bila abin, wamekuwa hawana baba, wamekuwa hawana baba. Ma hiya mas'uliyatuna anhum, jukumu letu ni lipi kwa mayatima? Kwa sababu mtoto anapoondokewa na baba alikuwa na mzazi wake anamtumikia katika kila kitu, anamtafutia chakula, anamnunulia nguo, Anampeleka shule na mambo mengine, anamsomesha. Leo sisi baba ameondoka, tufanye nini? Jukumu letu ni nini? Jawabu linakuja pale pale, qul islahun lakum khairun, kuwatengeneza mayatima, antajaluhum unasan salihin, muwafanye mayatima wawe ni watu wema, kwa sababu malengo ya mzazi alipomzaa mwanaye aliweka katika malengo yake ni kumfanya mtoto wake awe mwema. Lengo lile lile liendelee. Qul islahun lakum khairun, kuwafanya wema, kuwafanya mayatima wawe wema ni jambo la kheri mbele ya Mungu. Jayyid. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na mtakapochanganyikana nao basi fa ikhwanukum, wao ni ndugu zenu. Sio hilo tu ndugu zangu, aya hii inatafsiriwa islah. Tamko islah linakusudiwa kitu gani? Tamko islah linakusudia kitu gani? Katika tamko la islah, namna ya kuwatengeneza watoto, kuna jambo linakuja asihia. Kwanza jambo la afya lazima watizamwe, jambo asiha, wawe na afya njema. Mayatima lazima watizamwe katika mambo ya afya. Wanakula vyakula, je, vina usalama au havina usalama? Je, vyakula vinavyoliwa na watoto mayatima, je, ni vyakula vinavyowazidishia faida katika mili yao au la? Je, vyakula vina protein au havina? Na vitu vingine. Asiha, wawe na afya njema. Sio hivyo tu, atarbawiya, almasalatu tarbawiya, malezi. Watoto wanaleleka, mayatima wanaleleka vipi? Je, wanaleleka kama vile ambavyo watoto wengine wanavyoleleka au hawaleleki hivyo? Watoto wanaleleka katika mazingira gani? Qul islahu lahum khairun, kuwatengeneza wawe watu wema ni jambo la kheri mbele ya Mungu. Jayyid. At-tarbawiya, leo malezi ya watoto mayatima yapo vipi? Wanaishi katika mazingira gani? Wanaleleka na nani? Je, hata kama analeleka na kaka yake, mjomba wake, je, mjomba wake anampa yale mahitaji stahiki ambayo mahitaji hayo angepewa na baba yake amla? Au imekuwa watoto wa yatima, watoto mayatima ni chanzo cha, tuseme hivi, mimi ninapokuwa na biashara yangu, ili mshahara nimpe mdogo, basi nimtafute mtoto ambaye ni yatima, hana sehemu ya kulalamikia. Ilitakikana mtoto apewe mshahara takriban labda 600,000, 700,000, au la apewe 400,000, 300,000. Mimi namleta nampa shilingi 50,000. Mashallah, mambo yanasonga. Wewe hujaijua ile kul islahu lahum khairun. At-tarbawiya, al-ijtimaiya, katika mambo ya kijamii. Je, mtoto anahisi na yeye ni katika watu au anahisi ni yule anatembea hatua tano anamkumbuka baba yake kutokana na matatizo? Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume alipoulizwa kuhusiana na mayatima alisema kul islahu lahum khairun. Khairu mbele ya nani? Mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jayyid. Al-iqtisad, kuhusiana na mambo ya kiuchumi. Watoto mayatima, je, wanaandaliwa wawe na uchumi mzuri baadaye? Au ndio hivyo wanatengenezwa wawe ni fikra tegemezi katika maisha yao, wawe ni watu ombaomba baadaye, wanatumika hali ya kuwa ni wadogo kwa sababu ya income ya watu wengine, kwa sababu ya uchumi wa watu wengine. Je, wanaandaliwa vipi? Wanasomeshwa vizuri? Wanapewa elimu ambayo itawasaidia baadaye? Mwenyezi Mungu anasema kul islahu lakum khairun, Kuwatengeneza watoto mayatima ni jambo la kheri. Ndugu zangu, alaina an naraahum, wajibu wetu sisi ni kuwachunga watoto mayatima min kulli nawahi, katika nyanja zote. Ama min nahiyati al-iqtisad, ama kwa upande wa uchumi, bi an nuhayya lahum, tuwaandalie watoto mayatima fursa la amal, fursa za kazi. Tuhakikishe watoto mayatima wanapata kazi za heshima, kazi nzuri, ili waweze kuwakumbuka wazazi wao katika mazingira salama salmin. An nuhayya lahum furasa la amal wal aisha, waishi maisha mazuri, al aisha alkarim. Fal aitamu amanatullahi inda ibadihi, mayatima ni amana ya Mungu. Amana, mayatima ni amana ya Mungu kwa waja wake. Mayatima kuwepo katika jamii ni amana tuliyopewa na Mungu, tuitendee haki ili tunaporejea mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuwe tumeikamilisha, tumeirejesha amana hiyo. Ni sehemu ngapi? Ni sehemu ngapi katika vyuo wanaweza wakaja wakauliza kuna mayatima wangapi, ili tuweze kuwasaidia? Ni wachache mno. Jukumu la kila mmoja, si jukumu la matajiri tu, bali ifikie ni jukumu la kila mmoja. Unaye shilingi mbili, unaye kofia, unaye viatu na vitu vingine, ujue yatima yupo wapi ili umtafutie haki hizo. Si lazima aje mtu maalumu tu, bali hata wewe unayechukua nguo yako unaenda kuirusha jalalani, fikiria kuna watoto mayatima ambao wanahitajia hizo nguo usiku na mchana ili waweze kujistiri. Ndugu zangu, watoto mayatima ni amanatullahi inda ibadihi, ni amana ya Mungu kwa waja wake. Mja ambaye anahakikisha ana kitu chochote, basi atizame kuna mayatima wanahitajia zaidi. Al-aitamu amanatullahi inda ibadihi. Ndugu zangu, aya inasema kul islahu lakum khairu, kuwatengeneza mayatima, kuwafanya ni wema, basi hiyo ni khairun lahum. Ndugu zangu, tukiangalia kwa upande wa mayatima tunakatazwa, tunaambiwa wala tanzuru ila al-aitam, msije mkawa mnawatizama mayatima kama yundharu ila insani min ad-darajati sufla, kama vile mwanadamu anavyoangaliwa katika daraja ya chini. Mwanadamu anapofanya maovu, anapofanya maasi, anapofanya mambo ya ajabu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, anakuwa katika daraja la chini mno. Yatima tumekatazwa tusije tukamtizama katika daraja hilo. Jayyid. Bal hii bal ni al-izrab, anasema tusije tukawaangalia hivyo tu, bal khalituhum, tunaambiwa bali tuchanganyikane nao, mukhalatata al-akhi li akhihi, kuchanganyika kwa mtu anavyochanganyika na ndugu yake ampendaye. Nimeweka tamko ampendaye kwa sababu inawezekana ukawa na ndugu lakini humpendi. Mayatima watizame kama unavyomtizama ndugu yako unayempenda mno, hivyo hivyo atizame yatima. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusiana na thamani, kuhusiana na fadhila, kuhusiana na malipo ya mwenye kumtendea wema yatima. Chache baada ya kuondoka duniani alisema maneno yafuatayo. Alisema, Allah Allah fil aitam, muogopeni Mungu, muogopeni Mungu katika mayatima. Fala tahubu afwahahum, msije mkawaacha leo wanashiba, leo wana njaa, leo wana njaa, kesho wameshiba, msije mkawaacha katika hali hii. Wala yadhi'u bihadharatkum, wala wasije wakapotea na hali ya kuwa mnawatizama, wasije wakawapotea, wasije wakapotea hali ya kuwa wapo katika nyinyi.
Ndugu zangu, Amirul Mu'minin Ali katika maneno yake alikuwa ni misdaq, alikuwa ni mtu ambaye aliyafanyia kazi maneno haya. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu ambao wanawatizama mayatima katika hali zao zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.